Unaweza ukamwita Simba la Masimba la Masimba Dangote ama Diamond Platnumz. Ameemerge kuwa msanii bora kwenye awards za MTV EMA Awards 2023 category ya Best African Act. And you know hizi tuzo hazitapeanwa this year kutokana na what is going on, the war between Israel, Palestine, you know that. Kwa hivyo haingekuwa picha poa kucelebrate, kufanya hii party in France wakati kitu kaa hiyo inaendelea, war kaa hiyo. Kwa hivyo wakaamua wafanye hizi ceremony 2024, lakini the winners washatangazwa, ambapo Diamond Platnumz amewa defeat the likes of Burna Boy from Nigeria, Asake Nigeria, La Bianca Galdem from Cameroon, who's really doing well in music right now, and then Tyler ICU, one of the top DJs and producers in South Africa, ambao wanafanya poa sana hii genre ya amapiano and everything. Amewashinda wote hao, Diamond Platnumz. And you need to know that Diamond comes top, emerges top when it comes to now ranking the number of awards za EMA that an artist has had in the past awards. So Diamond akona 3 of them za MTV EMA, and Burna Boy akona 2, Davido has 2, Wizkid has 2, D'banj has 2. You can just see that list hapo. Nigerians huwa wanaicontrol sana. Kwa hivyo this is a big milestone kwa Diamond Platnumz. What he has done is yani so significant, especially for East African music and African music. When you look at East Africa, because I normally focus so much on East African showbiz, East Africa has had so many nominations. Lakini pia nasahau kusema kwamba another artist ambaye ameshinda MTV EMA Best African Act ni Alikiba. Yeah, he won it back in 2016 after releasing Aje, kama unaweza kukumbuka na kama unafuatilia. Now, in terms of East Africa, naweza nikasema Diamond ameiweka East Africa pazuri sana. Lakini nikirudi upande wa Kenya, we have never won this award. Tanzania umeona wako na 2 artists wameishinda. Diamond mara 3, Alikiba mara 1. Na ukikam Kenya, tushapata nominations. Nyashinski has been nominated before katika hii category ya Best African Act, MTV EMA. I think it was in 2019 if I'm not wrong. 2019, 2018 kama sijakosea. Lakini pia Sauti Sol wamewahi kunominatiwa but hatujawahi kushinda. Kenyans, we've never won this award. Kwa hivyo Diamond ametubeba kama East Africa, lazima tumcongratulate. And if you don't know what I'm talking about, this here is the award. You can just look at it. Eh? Iko so prestigious, yani iko so valuable. Unaiona hii award hapa, MTV EMA. Noma sana. I guess tuangalie tu wasanii wapya wa Kenya ambao wanakuja, tutafika hii level ya kuweza kushinda this award. Otherwise mimi namaliza, lakini kikubwa ni kwamba Diamond amewashinda, amewapiga, amewadefeat wakina African Giant Burna Boy na kushinda hii award. Big shout outs to Diamond and fans wote wa Diamond kutoka Kenya and Tanzania, East Africa and Africa nzima. I go by the name Tedd Agwa. Make sure kwamba you subscribe to this channel ili uweze kuendelea kupata updates zote za entertainment za celebrities wetu hapa East Africa na beyond. Usiende mbali.
Kwa mengi zaidi usisahau kusubscribe kwa channel ya Tedd Agwa kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Africa nzima.